Maandiko yanasema ya kwamba kaburi halikuweza kumshikilia wala mauti haikuweza kumshikilia. Kwa nini mauti na kaburi havikuweza kumshikilia? Kwa sababu yeye ndiye njia ya kutoka mautini, yeye ndiye ufufuo na uzima. Maanake kama yeye ni uzima na ndiye ufufuo, mauti haina nguvu mbele ya uzima. Mauti haina nguvu mbele ya ufufuo. Kwa hiyo kaburi halikuweza kumshikilia aliye uzima, kaburi halikuweza kumshikilia aliye ufufuo. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa hiyo huyu kwenye Zaburi alipoandika ya kwamba Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina yeye, maanake alikuwa na ufunuo juu ya Yesu aliye njia, alikuwa na ufunuo juu ya wale watakaomwamini kwa kazi ya ukombozi atakaoifanya, mauti haitakuwa na nguvu ya kutawala juu yao, kwa sababu sasa wamempokea aliye uzima, wamempokea aliye ufufuo, aliye na nguvu ya mauti ya kuidhibiti. Unataka uzima? Na Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 11 mstari wa 25 na mstari wa 26, anasema ya kwamba mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Na mstari wa 26 anasema na kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa. Yesu azungumzi kwa habari ya mauti ya kimwili tu, anazungumza kwa habari pia ya mauti ya kiroho. Yule aliyemwamini kwa kazi ya ukombozi ya msalaba aliyoifanya kwa Roho Mtakatifu ndani yake, anahuisha huu mwili ulio katika hali ya kufa. Lakini hata huu mwili ukifikia hali ya kufa, maandiko anasema huyu mtu hata akifa bado angali anaishi. Kwa sababu gani? Roho yake imepokea uzima kutoka kwa Mungu aliye hai. Roho yake imehuishwa kwa Roho wa uzima ndani yake, manake amembeba aliye uzima, amembeba aliye ufufuo. Hata akifa katika mwili bado anaishi milele.